Bana.
Hapa.
Sawa sawa. Sasa bwana, mimi nitakuja kukutembelea bana. Wala tusipoteze muda.
Ah, karibu.
Hata karibia.
Haya, ngoja mimi nifike.
Cheupe. Haya haya cheupe.
Haya.
Haya. Bye.
Haya.
Cheupe wangu huyo. Sawa, haya cheupe huyu nimewahi huyu. Yaani huyo niambie mtu chochote. Huyu wangu huyu. Ah, mjumbe. Chombo imerara gereji. Ndugu yangu vipi? Bwana kusalimia uitikii, eh? Nimekusalimia kule hujaitikia. Kuna shida gani ndugu yangu? We baba.
Niache huko. Panganga mkubwa wewe. Hivi wewe unakosa adabu wewe? Sasa ngoja nikwambie sasa, sawa? Hapa ni kwangu. Naomba tuachane hapa hapa. Usinisumbue. Sema shida yako, kilichokuleta hapa ni namna gani?
Mimi nimekuja kukusalimia. Wewe ni kiongozi mwenzangu. Umeona bwana? Nimepita katika pita pita zangu nikasema ngoja leo nipite hapa nikusalimie. Sasa umekuja Shida nini?
Sasa nina shida gani mimi tena? Nina shida gani mimi? Hebu mwangalie kwanza, eh? Mfupi kama kona ya Bwiru. Umeshikamana, umekunjamana, hata ukinywa soda usikiagi utamu wewe. Ukitema mate yanatunda. Sura imekushika kama panado. Mwangalie kwanza. Wewe nitakufanya kitu mbaya, subiri. Wewe si unajifanya umeyaweza, na mimi nipo nakuja, niko sipiti.
Sasa hebu nyosha maelezo ndugu yangu. Sisi wote tujue ni viongozi wa serikali. Tukiwa hatuna maelewano, kutakuwa tena kuna uongozi hapo? Eh? Unachotakiwa wewe ni uniambie. Funguka. Zungumza, shida yako nini? Eh? Lakini unaponiambia eti nakupakazia uongo, nakupakazia kitu gani? Tunagombea nini? Au viongozi wa
Nilichokiona hakihusiani na masuala ya uongozi, mbwa. Nilichokiona mimi ni kingine kabisa. Nilichokiona masaa machache yaliyopita ni tofauti kabisa.
kitu gani?
Umenikosea mno.
Kitu gani hicho?
Mimi ni mjumbe wa nyumba kumi, najua watu wote wanaoishi kwenye himaya yangu. Yule mtoto yule ni kitoweo changu. Hapa nilikuwa na mtafakari nitamtandika perfume ya bei gani, na wewe unakuja hapa kuniletea habari, na huku nilikuwa naliwaza hilo tukio ambalo umelifanya. Afadhali na atirisiti ningekukuta hapo unanisifia mimi kwamba olewa na mjumbe, kesi ndogo ndogo atakuwa anazisimamia. Lakini leo hii wewe unakuja kuniimbia maneno ya shombo, maneno ya ngero. Wewe ni titi, umekosea mno.
Yule binti naomba kaa naye mbali. Tena ukae naye mbali sana. Mtoto cheupe. Ukiangalia mimi na yeye tunaendana hivi, lakini wewe utakuwa ni malaya mpaka lini? Eh? Kila mwanamke wewe unamtaka, na uongozi wako sasa hivi watu wameshastukia. Eh? Usio kanisikia kwa sababu wewe wake za watu unakuja, hakuna sheria hiyo. Mambo yote yameshana. Sasa hadi yule pia amekuja hata kuniachia mwenzenu ni jinafasi. Eh? Wewe na mwenyekiti michezo yenu sio mizuri. Sio mizuri hata kidogo. Mimi nakwambia na nakuhakikishia. Kaa mbali na yule binti. Kama swala ni hili, ushanikuta naye, ushajua kwamba mimi yule sasa hivi ni mtu wangu. Kaa mbali kwamba tabia yako hiyo ya umalaya hiyo. Yaani mapema tu nitaenda kumwambia yule. Mimi si unanijua? Nitamjaza hivi umpate. Yaani namjaza maneno hivi. Wewe ukampate cheupe. Mtu mwenyewe kuongea Kiswahili bado hujui. Mjinga. Eti hapo wamekuchagua wewe mjumbe. Hamna kitu.
Sawa sawa.
MT20.
Sawa sawa. Tukutane.
Lazima tuendeleze juhudi za ukombozi.
Oh. Bwana, ehe. Naona ndo umeamka sasa.
Mimi nimefika jana.
Wewe ulikuwa wapi?
Si Mwanza.
Bwana. Oh.
Mimi si ndio nyumbani.
Kweli nyumbani Mwanza. Mambo ya saladini saladini yale.
Hivyo hivi.
Kweli kweli.
Kipindi kile naigiza.
Sana enzi zako.
Hivyo hivi.
Mlikuwa mnaimba.
Bwana Mkojani, nimefika tu jana pap.
Si nikapata story. Nikaanza kusikia bwana Mkojani kavuliwa uongozi.
Ni kweli lilikutazama bwana, wakanitoa madarakani. Sasa watu wangu wakunipigia chapuo ndo nyinyi hampo. Huyu naye kapoza sana. Yaani wewe ungekuwepo nisingetolewa. Huyu kila kitu khewala khewala tu.
Pole, kwa nini?
Asante.
Basi ni baada ya kufika si nikaambiwa bana, yule aliyekupokonya uongozi kaokoka.
Huyu mwenyekiti kaokoka. Nilimwambia. Ewe niliniambia lakini sikumwamini.
Ile kwa anafanya mambo ya ajabu. Kaokoka.
Kwani unafikiri kaokoka kwa kupenda? Mimi nilimtengenezea jopo la waganga nikampiga jini uokovu linaitwa jini Maria ile. Salamu imejaa neema, ndio hilo nilompiga hilo.
Bwana yunawe.
Bwana yunawe. Ndio nimepiga hilo.
Sasa wewe sasa hivi wewe sasa hivi kwa yeye alikupiga wakati anatafuta madaraka. Sasa wewe inatakiwa na wewe mpige juju akiwa kwenye wokovu wake urudishe madaraka.
Hiyo nzuri.
Hivyo dukani.
Haina shida.
Hivyo hivi.
Kweli bwana mtani.
Ima. Hapo na wewe unalala mno. Tatizo unaopoa mno.
Yaani dada, kama nilivyokueleza, yule kijana anajiita katibu yule ndio tulimchagua sisi tukampa vyeo, lakini ile siku niligazabika mno kwenye moyo wangu kukuona pale umesimama naye na kudanganya mambo ya kipuuzi. Yule ni jiji, halafu ana matatizo ya kimwili Yule ana maradhi. Niliumia sana. Mngekubaliana hapo ukaenda labda ukakutana naye kimwili ya ndoa, anaweza akakusababishia maradhi makubwa mno, na dunia ingekushangaa binti mrembo kama wewe kuathirika kwa magonjwa ya ajabu. Yule hajafanyiwa tohara. Yaani kwa Kiswahili labda utakuwa umenielewa. Ngoja, unaona hii Unaona? Ni tatizo kwake, ni didi. Toka akiwa mdogo alikuwa akiambiwa na wazazi akafanyiwa tohara, hataki. Sasa haogi baharini, haogi ni wanaume kama sisi lijali tuliochukua maamuzi ya kikatili. Yeye sasa atakusababisha magonjwa akaswende, gonolea, kutetekuanga, mona macho kuharibika, nywele kunyonyoka, mona na hana hela ya kula matunda mbalimbali. Ndio maana ule ufupi unazidi kushuka chini kwa sababu ya hilo gonjwa linamfyonza afya yake, hataki. Siku ile nilikueleza vizuri sana binti kwamba kubali kuishi na mimi ili tuweze kutengeneza namna ya kuishi pamoja kindoa. Mjumbe kama mimi niwe na mke. Wewe ni mrembo, wewe ni beautiful, wewe ni new brand, Wachana na hawa weusi wa matiti. Mimi ni kijana, tunaendana mimi na wewe, hata weupe, urefu, na pia cha kufurahisha, wewe ni kabila mwenzangu. Tunaweza tukafanya mazungumzo kwa wazazi, ng'ombe 60 zikatawala kwenye uwanja wenu, si ni raha hiyo? Kwa hiyo ile siku nilikueleza mzuri mno. Sawa dada?
Sawa, nimekuelewa. Haina shida, nitaachana naye.
Kweli wachana naye leo leo, futa namba yake. Sawa? Nimefurahi sana kusikia hiyo kauli. Nitalala leo vizuri. Ile siku niliamua kulia kimoyo moyo. Unaenda hivi eh? Karibu sana.
Kubwa la maadui.
Vipi bwana mkubwa?
Safi, mambo vipi bwana?
Chawa kama chawa.
Mbona hai hivyo?
Haya, unajua nakupigia simu sikupati bwana, shida nini?
Bwana, simu chaji kidogo imesumbua.
Haya, twende haraka haraka. Nina haraka, niko wima wima balaa.
Ndio.
Nafuatilia cheki yangu muda huu. Cheki zinatoka leo. Wewe umefikia wapi?
Bwana, mimi nimeanza haya mambo chini kwa chini. Hivi tunavyozungumza nimeshapata mganga. Yule mganga akaniambia anaweza kazi, anaweza ukimwambia swala la kuua yeye kwake mara moja.
Sasa huyo mganga mzuri, maanake sije kuwa watoto naliwa hela tu. Mimi mwenyewe uganga naujua. Uganga najua dawa zote. Kumtoa mtu jini, kwenda kuchukua mauchafu chafu ya baharini yale namfusha, sijui kumtengenezea mtu dawa ya mvuto nini, zote najua. Ana uganga kweli au tunataka kuliwa hela tu?
Sasa bwana, mimi kama anajua sijui, lakini uganga wako wewe unabidi tuchanganye na kwake. Tufanye jambo moja, yule tumchukue kama ndondo tu bwana.
Pale lazima tuchukue, kwa sababu nimeshatengeneza magrupu ya watu kuwafuatilia kwa ajili ya upelelezi. Tukishapata video zao wale zile za connection, mambo wanaoyafanya ya ajabu, taarifa nazipeleka BASATA.
Sawa?
Nikizitoa BASATA nazipeleka TCRA. Nikizitoa huko nazipeleka COSOTA. Nikizitoa huko nazipeleka mahakama ya Hague. Iko Italia hiyo, iko Ufaransa. Kama kule wakikubali hiyo kesi nitabawabu hapo, naweza nikaenda mwenyewe huko kwa sababu sikuwahi kwenda Ulaya, sije kupanda ndege. Lakini pia tupambane tuchukue hicho kitu, kwa sababu tukishaupata tu uwenyekiti, jambo la kwanza nitakalolifanya na kichukua kile kiti na kipeleka kiko, naenda kukipiga rangi ya dhahabu, kinakuwa kina metameta. Tukitoka hapo tunagombania udiwani, tukitoka udiwani tunaingia ubunge, tukitoka kwenye ubunge, yani Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan akimaliza tu madaraka yake, na mie nachukua fomu naingia katika kugombania urais.
Hatari sana.
Nikigombania urais nikiupata, mie namkubali kweli Mama Samia. Yani nitakuwa navaa kama yeye, napiga ushungi mwekundu, napiga na suti jeusi, napiga na skonko zile, nikitulia na miwani, bado nitakuwa naendelea kama kumwadmire.
We.
Watu waone kweli mimi role model wake.
Sawa kabisa.
Sumeliwa na sitajali maswali ya watu, nanyua mpaka ndevu.
Nimeelewa.
Yani nataka niwe vile vile, yani kama rais hajabadilika vile. Alafu tukitoka hapo narudi katika sekta ya hela. Kuanzia hela zote zinabadilisha badilisha vitu mle, natia wanyama, natia nguruwe mle, natia punda milia, swala, simba.
Sawa.
Labda hapo kwenye simba naangalia, labda kama hela nataka niweke simba na namtoa simba yule namweka Diamond.
Sawa.
Sehemu ya kuweka tembo namtoa tembo namweka Harmonize. Sehemu sasa hapo patanichanganya Alikiba na Harmonize wote wanajiita tembo tembo hao. Sasa sijui tutajua hapo hapo nitakapokuwa tayari. Alafu sasa kwenye noti ya 10,000 naweka vyakula pendwa.
Ndio.
Natoa vitu vyote, naweka bia, naweka na chips kidali. Wewe fanya hivyo.
Wala ndo wale wanasemaga mkubwa dawa. Wewe sasa imekuwa chloroquine sio paracetamol. Nakukubali sana ndugu yangu. Kuna kitu kimoja ambacho mimi bana nimekaa nimetafakari nikaona bora tu nikwambie. Yule mjumbe yule mjumbe kidogo akili zake si nishakwambia sio nzuri yule.
Yule tupita siku ile pale.
Ehe. Kidogo yule bwana akili zake yule sio nzuri, ananinunia kwa sababu yako.
Anakununia kwa sababu zipi?
Yule si anakutaka?
Eh?
Hii, kwa hiyo anajitahidi kunifanya yani mimi nikate tamaa niachane na wewe. Kwa hiyo ninavyokuambia hivi, najua tu lazima atakuletea maneno ya uongo. Umeona? Hapa nilipo nataka nikwambie kitu kimoja tu. Kwanza yule jua ana matatizo mengi mengi yule. Alishawahi kutembea na mwanamke ana virusi vya ukimwi.
Eh?
Hey, umeona? Tukiacha hilo tunakuja la pili, yule ana kamzigo. Umeona? Ana kabucha yeye. Umeona? Ana kamzigo. Sasa kale kamzigo kale kanamfanya kidogo akili zake mawenge. Umeona? Na mbali ya hilo kuna kubwa zaidi. Anaanguka ule ugonjwa wa hivi ule kifafa ule. Umeona? Sasa yule anaweza kwenye mambo ya romantic kitandani yule akajikuta kakukumbatia, ukajua kanikumbatia mkalala wenyewe. Lakini mwisho wa siku kikaja kile kifafa ule hivi kile bora hivi akakukaba. Umeona? Atakuua bure mpenzi wangu. Mimi unajua nakupenda na kuhitaji. Na sitaki nikukose. Kwa hiyo hebu kuwa naye makini.
Nimekuelewa na inasikitisha kwa kweli. Lakini mbona hata yeye alishawahi kuniambia taarifa zako kwamba mara oh hujafanyiwa sio jendo.
Naomba wewe ujaribu, sitaki unikubalie mimi ninazungumza, hebu chunguza wewe mwenyewe taratibu taratibu nyendo zao, utakuja kujua kati ya mimi na yule mjumbe yule ni nani mkweli. Umenielewa mpenzi wangu eh?
Nimekuelewa, nitalifanyia kazi.
Fanye kazi. Usio na nani mpenzi wangu, unajua nakupenda mwenzio.
Nimekuelewa na nitalifanyia kazi.
Nakupenda, natamani hapa siondoke. Basi wewe siende wala narudi.
Ah, wewe nenda bwana.
Jamani.
Nenda.
Jamani baby unanifukuza.
Nenda bwana stari.
Nitarudi tena basi hata kesho.
Ah, utajua wenyewe.
Sawa baby. Bye.